Dakika 10 za Maangamizi zimefanya niweze kumsikiliza Dizasta Vina. Sikuwahi kuwa nimemfahamu, lakini nimeweza kuwa shabiki mkubwa.
Mara ya kwanza namuona Dizasta kamchora hivi, nikasema okay, ngoja tuone anataka kufanya nini.
Kwanza kawaida dakika 10 ukifika hauruhusiwi kuchagua biti, mzee wangu. Sasa Dizasta yeye alikuja na biti yake. Kwanza nikashtuka, nikasema anakuja na biti yake vipi bwana? Bwana kama ananitisha, anajua kuchana kweli?
Kwa hiyo akasema haiwezekani, sisi tunafuata protocol, watu wote waliotangulia wamefuata hiyo protocol, wewe hatuwezi tukakufanyia exception. Nikasema tuahirishe kama haitawezekana.
Watangazaji wenyewe unaona kabisa walikuwa hawaelewi kama ni kile kinachokuja.
Alianza na story yake ya kanisa, naikumbuka.
Ameongelea wachungaji feki, deals ambazo zinafanywa kwenye makanisa feki, kaongelea waumini, ameongelea sadaka.
Kanisa. Sidhani kaupo sawa kunibeza, maana hata wewe unapitisha dawa za kulevya. Ukianza kuconfess yaliyo nyuma ya pazia, wewe utachoma moto alafu mimi nitaachwa na kwa pia.